Na Ruto warudi pamoja tena, njuu maarufu wa Ruto itaenda chini. Ruto anapata maarufu na hizo challenges zile anapata kutoka kwa serikali, ndio inamfanya maarufu yake iende juu. Sasa ikirudi pamoja ni kama hiyo ni yake itaenda chini.
Naona makanisa yafanye reconciliation na si kwa Ruto tu peke yake na president, naona kwa viongozi wote. Na haswa tunaunga mkono hii swala la makanisa kukataa siasa katika madhabahu ya kanisa. Na sisi kama wananchi tunaona tunaumia sababu ya hii kutengana ya Ruto na Uhuru. Na ningeomba Mheshimiwa Ruto pia arudi waungane pamoja na Raila Odinga na Uhuru. Handshake ilikuwa ya watu wote wale wakubwa pale juu ili tusaidike. Sasa handshake ilifanyika hapa ya Uhuru na Ruto na Raila, I mean, Ruto naye akarudi pande hii na siasa zake. So mimi ningeomba tuungane pamoja, hata wale wako juu wakiungana sisi hapa chini viongozi ambao wanaunga mkono hao watu wote tutaungana. Kwa zote tunasikiza wale watu wako juu. Kuna wale viongozi wanaofuata Ruto na kuna wale wanafuata Raila na kuna wale wanafuata Uhuru Kenyatta. Sasa hapo ndio mgawanyiko umetoka nchi yetu ya Kenya. So ningeomba makanisa iangalie kikamilifu na waunganishe watu wakiwa watatu, si watu wawili.
Kwangu naona reconciliation kwa politics ni kitu muhimu sana. First of all, kwa politics there are no, hakuna permanent enemies na hakuna permanent friends in politics. So the matter of reconciling Ruto and Uhuru is a good idea. And we encourage the churches to move on and do it, kwa sababu tukiendelea na politics kama tumegawanyika, nchi haitaendelea mbele vizuri. Na mambo ilienda vibaya pale ambapo handshake ilifanywa without involving deputy president in that handshake. Hata kama ilifanyika vile, hakuna jambo ambalo alisamehewi. Na kama vile nimesema, kwa siasa hakuna permanent enemies. So it is a good thing kanisa ikuje iwa reconcile, warudi pamoja ili nchi iweze kusonga mbele vizuri. Na mwananchi, sisi kama wananchi tuache kuumia, tuweze kupata manufaa mengine mengi zaidi.
Sisi wananchi tunaumia kwa sababu ya vita yao. Sasa tunataka waungane pamoja, makanisa waunganishe ili tuendelee. Muda iko mrefu hapa kwa sababu wamaliza kipindi chao.
Staying with that story, or rather on that rift between the president and his deputy, Hezron Kimari sought the same from Taita Taveta residents. Let's listen in.
Nashukuru kwanza, nataka nipongeze hatua ambao inanuia kushukuru na baadhi ya makanisa kuhakikisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameweza kupatana, kuwa na maridhiano kama walivyokuwa kufanya kazi kama awali. Kusema kweli, ikiwa kutakuwa na viongozi hao wawili wa viongozi wakuu, ikiwa kuna uhasama baina yao, nafikiri katika kupata maendeleo pia inakuwa ni shida, na pia huenda wakati mwingi sana wanasababisha uhasama baina ya wafuasi wao, na iwapo wafuasi wao watakuwa wapatani ama kuna uhasama baina yao, inakuwa ni kwamba pia wanatishia pia amani katika nchi yetu ya Kenya. Tukumbuka kwamba wao walipatana ili kuleta maridhiano na katika kuleta umoja katika kwa Kenya. Na kwa hivyo ilikuwa wameanza kukosana dakika za mwisho mwisho, ni kwamba nia yao wanataka kuleta machafuko na vurugu kama ilivyokuwa kabla wapatane katika maeneo ya Rift Valley na maeneo ya mkoa wa Kati. Kwa hivyo nafikiri kwamba viongozi wa makanisa japokuwa wamechukua hatua kuchelewa, lakini tunaunga mkono hatua hiyo na tunasema kwamba tutapongeza viongozi wetu wakuwa wana umoja, hasa wakati ambao tunaelekea katika uchaguzi mkuu, kwa sababu tunajua kwamba wakati wa uchaguzi mkuu ndio baadhi ya Wakenya upigana ama uchochewa kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo iwapo viongozi wote watakuwa wana umoja, watakuwa viongozi wanaongea lugha ambayo si lugha ya matusi, si lugha ambayo wanaweza kwamba kuna viongozi ambao wanadharau wenzao, nafikiri itakuwa njia la amani hasa mkoa wa Bonde la Ufa na mkoa wa Kati. Naam, katika siasa hakuna kitu ambacho haiwezekani, kwa sababu hata kitambo hakuna mtu angeamini ya kwamba Uhuru na Ruto wangeweza kupatana, lakini walipatana kwa sababu ya maslahi ya kisiasa. Kwa hivyo viongozi wanaweza kupatana, bora tu wawe wana maslahi ya kisiasa. Kwa hivyo naamini ya kwamba huenda siku moja wakapatana na kufanya kazi kama awali, kama walikuwa wakifanya mbeleni.
Nasema kama mzee, kupatana si vibaya, lakini kanisa wangetumia siri, eh? Kama vile vile handshake ilifanyika na wao wangefanya siri, waende State House kwa rais, wamuone, wamwelezee Akikubali Ruto aitwe, waende wapatanishwe. Makosa siwezi jua ni nani, lakini hakuna mwanadamu kamili. Hata rais anaweza kuwa na makosa au Ruto anaweza kuwa na makosa.
Kenya inataka peace. Na wakati nataka peace, wakati Uhuru alichaguliwa na Ruto, si wananchi walipiga kura. Sasa ni vizuri waungane warudishe nchi vile ilikuwa. Hapa hatuoni shida yoyote hapo. Ama unaonaje wewe?
Wewe unaona inawezekana?
Ya, inawezekana. Shida ni nini?
Ni nini kimewatenganisha sasa? Na ni nini kitawafanya
Hata hiyo ndio watu, hata hiyo ndio sisi tunauliza. Maanake sisi tulienda tukapiga kura, hata hiyo ndio kitu hata nauliza ni nini ilitokea. Sasa hiyo kitu ilitokea, ndio tunataka tujue shida gani ilitokea, ndio watu turudi pamoja. Si ndio? Hiyo ndio maoni yangu tu. So ile kitu naweza kusema ili nchi irudi vizuri, washikane, manake hao wote ni waongozi wawili, basi mambo yaendelee kawaida. Yeah.
Hiyo ni ngumu sana kupatanisha Uhuru na Ruto. Juu sahii kuna chuki fulani hapo katika Ruto na Uhuru, kuna chuki fulani hapo inaendelea. Juu sasa huyu tukiangalia huyu 2022 anataka kutoka. Sasa anataka kuharibu nchi kabisa. Sawa, Uhuru anataka kuharibu, lakini Ruto na yeye anataka kuwania. Sasa lazima Ruto atajipendekeza kwa mzuri. Naona sasa Ruto lazima atajipendekeza kwa mzuri, naye Uhuru naye anataka haribu mambo. Na sasa hapa kupatanishwa ni ngumu sana. Kupatanishwa itakuwa ni ngumu sana. Hata tunangoja, tunataka ama bishop anataka kupatanisha hao, ni ngumu tena sana. Juu sasa hao watu wawili hawapatani sasa hivi. Ni ngumu kupatana.
Unajua Uhuru na Ruto si kwamba wamekosana, ni ile wale ni wafanyabiashara wanafanya biashara pamoja, lakini sisi wanajaribu kutupumbaza sisi, unaona? Yaani wao wenyewe wanajuana, wanakula huku na huku, lakini wanatupumbaza sisi wananchi ndio tunaumia. Lakini unajua palipo wawili watatu neno haliharibiki, watumishi wa Mungu wanaweza husika katikati, taifa likaendelea vizuri. Yes. Yes, iko sawa.